Al Kheri Online TV.
Kwa moyo mkunjufu kabisa nawashukuru kina mama wa JUWAKITA kata hii ya Manzese, mwenyekiti, wageni wetu wa serikali mbalimbali, maukhti, wasomi, wana madrasa kwa kuhudhuria katika hafla yenye mahaba makubwa na mapenzi makubwa kwa ajili ya kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naipongeza meza kuu, viongozi wetu katika hali ya ubaridi hii, hali ya mapumziko, lakini kwa sema hata kwa ajili ya mapenzi na mahaba ya Waislamu wenzetu, ndugu zetu na mapenzi ya Mtume, tujitoe twende. Kama alivyozungumza MC, leo ni siku ya wana Manzese. Hata mhadhiri leo ni mtu wa Manzese.
Mashallah. Mashallah.
Madrasa ya Pazi Kione na Shafii Rushduddin al-Islamia, na sisi tumetoka Rushduddin al-Islamia ndio tumesoma pale.
Mashallah.
Wakati wa almarhum Mwalimu Rashid yuko pale, tukapata kasida nyingi ili kuweza kujua kwamba Shafii Rushduddin, wale wa Rushduddin watakuwa na kumbukumbu za nyuma waliokuwa umri kama wangu. Tulikuwa na kasida moja ikiitwa Shafii Rushdi Dini Dini Islami. Lazima tukaenda mahali tu Shafii Rushdi Dini Dini Islami.
Mashallah, mashallah.
Shafii manake ni uombozi na uongozi wa uongofu wa dini ya Kiislamu. Madrasa hii tumesoma pale mpaka tukahitimu, na almarhum Mwenyezi Mungu amrahamu aliko Mwalimu Rashid na maustadhi wengi ambao wametawanyika katika madrasa mbalimbali. Kwa hiyo leo ni siku ya wana Manzese. Leo hata ukhti muhadhiri leo ni mtoto wa Manzese sallallahu alayhi wasallam. Kwa Manzese imetoa vyombo vikubwa, sio vitu vya kuchezea. Laqad madaha Allahu subhanahu wa ta'ala al-ilmu wa ahlihi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesifu ilmu na ahli wa ilmu, kama kina Sheikh Kione, kina Sheikh Pazi. Mwenyezi Mungu amesifu ilmu, lakini vile vile amewasifu ahli wa ilmu. Wa hatha ibadahu ala alilmi, akawahimiza waja wake wote kutafuta ilmu ili kuweza kupata matunda ya kuishi katika dunia na katika akhira. Falilmu min afdali al-a'mali as-saliha, ilmu ni katika amali iliyo bora katika amali njema. Amali zozote njema utakazofanya kama huna ilmu bado hujafanya amali njema. Hata ukiswali kama huna ilmu waweza kuswali bila udhu. Wa huwa min ajalli al-ibadati, kwa hiyo ndio tukufu ya ibada ya ilmu. Li'annahu naw'un min al-jihadi fi sabilillah, kwa sababu ilmu ni namna ya jihadi, kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ilmu ni namna ya jihadi katika nini? Ilmu ni namna ya jihadi katika kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dalilu fadli ilmi qala Allah tabaraka wa ta'ala fi surati Zumar, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Dalili ya kwamba ilmu ni kitu bora, Qur'ani imetueleza katika surati Zumar, qul, Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waambie, hebu waulize, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, je, wanakuwa sawa wale wenye kujua na wanakuwa sawa na wale wasiojua? Jawabu ni kwamba hawawezi kuwa sawa. Hawezi kuwa sawa mtu mwenye kufahamu na asiyofahamu, lazima mwenye kufahamu. Rajulin min bani Israili, katika mtu mmoja wa Israeli, kutila 99 nafsa, aliwaua watu 99, akataka tauba.
Kaambiwa ende, fadulla ala rajulin abid, akenda akafahamishwa kwa mtu mcha Mungu, lakini alifanya ibada pasi na kuwa na ilmu. Alivyoeleza kwamba mimi madhambi yangu nimeua watu 99. Basi alipofika pale yule akaambia mimi nataka tauba, akaambia hamna toba. Kamuua 99 hamna toba. Ona pasi na kuwa na ilmu hiyo, tayari kashamwambia kwamba huna tauba. Akamuua naye akaondoka, maana kashapagawa, kashafanya makosa, atakaingia katika tauba, anakuja kutafuta kwako we fatwa, unamwambia hana tauba, basi bora akumalize, kama kuingia motoni basi kuingia wengi. Basi thumma dhahaba, kisha akaondoka, akafahamishwa kwa mwana wa chuoni ambao kwamba yuna ilmu, pamoja na kuwa watu 99, akamweka vizuri kabisa, akenda akamweka sawa, akajikuta kwamba mimi nina tauba, kumbe akatubia. Sasa kutokuwa na ilmu saa nyingine kuna kupelekea kutoa fatwa usioitambua. Hata kama mtu kaogelea pombe, hata kama mtu kaogelea zina, unatakiwa umweke sawa ili arudi katika njia ya kunyooka, umuokoe wewe, uokoe na Uislamu. Lakini kwa kutokuwa na ilmu unaweza kumpoteza mtu. Hana tauba, kafanya madhambi gani? Hata mtu Mwenyezi Mungu akasema akinijia na madhambi yaliyojaa mbingu na ardhi, lakini akitaka kwamba natubia sasa, basi Mwenyezi Mungu ataikubali toba yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika kitabu chake kitukufu Qur'ani kuthibitisha maneno ninayozungumza. Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayi'atikum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hiyo ni aya haikanushiki. Maana mtu ukanusha hadithi ukasema labda hii si sahihi, lakini ukikanusha aya unartadi, si Muislamu kabisa. Mwenyezi Mungu ndani ya aya anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini ni Waislamu, mmeamini katika Uislamu lakini mpo vilabuni. Tumeelewana vizuri? Tusikilizaneni. Mwenyezi Mungu anambia tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyotakata, murudi huko mnakoacha. Asa rabbukum, kwa huko kutubia kwenu, hakika Mola wenu an yukaffira ankum, atakusameheni nyinyi sayiatukum, madhambi yenu, wa yudkhilukum jannatin, baada ya kusameheni atakutieni katika pepo yake, tajiri min tahtiha al-anhar, inaopita chini yake mito. Maana badala ya kusamehe sio atawaacha nje ya pepo, hata na pombe zenu mzokunywa na zina zenu, lakini mmerudi, basi mtakutieni katika pepo. Sasa naambie mtu aliyokuwa hana ilmu, si atakuja mwambia wewe huna tauba tena, akampoteza zaidi. Maana kama huna ilmu utampoteza zaidi. Sasa badala ya kumuongoa utakwenda kumpoteza zaidi. Ndio tulionao sasa. Ukimwona mtu kati ya ushungi, leo hii ndio kati ya ushungi. Yule si alikuwa mtu wa vibukta yule? Ndio alikuwa mtu wa vibukta, lakini kashaacha. Hivi vitu havifai. Mtu akishatoka ulevini, akitoka kwenye matatizo ya asi, akiingia katika tauba, hutakiwi kumdiskasi wala kukumbusha. Mwache akae mstari. Uislamu ndio alifananisha. Sasa utamueleza hakuna tauba, umuingize katika mahali pabaya. Sasa kuhakikisha hilo, aya ni hiyo, lakini pia katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, dakhala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu aliingia kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wa huwa yabki. Hii ni hadithi ya Mtume. Sayyidina Umar akawa analia kilio kikubwa. Faqala, Mtume akasema, ma yubkika ya Umar, kitu gani unacholia ewe Umar? Hebu niambie walia nini? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna fil babi shaban waqad ahraqa fuadi bibukai, katika mlango wako ya Rasulullah kuna kijana lakini analia kiasi ambacho kwamba kile kifua kimeungua kwa machozi. Analia machozi mpaka kifua kimeungua.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia adkhilhu fi, mtie huyo ndani, mwambie aingie ndani kwangu. Basi yule kijana fa adkhalahu Umar, Sayyiduna Umar kweli akamuingiza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana an bukaihi, juu ya kilio, unalia nini kijana wewe? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule kijana akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, abkani dhunubi kathira, nalizwa na madhambi mengi niliyoyafanya ya Rasulullah, nimefanya madhambi mengi sana. Wa khiftu jabbarin ghadbani alayya, na namuogopa Mwenyezi Mungu kunighadhibikia, nimefanya mzigo wa madhambi, namuogopa Mwenyezi Mungu kunighadhibikia, fanya madhambi mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aashakta billahi shay'a, katika madhambi uliofanya umemshirikisha Mwenyezi Mungu kitu? Qala, akasema la, sikumshirikisha, bado naukubali Uislamu ni dini ya haki, na mkubali Mwenyezi Mungu yupo. Akamuuliza tena Mtume, akatalta nafsan bighairi haqi, umemuua? Mtume akamwambia, inna Allaha yaghfiru dhunubaka walau kanat mil'u samawati sab'i wal ardhina sab'i, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yako hata kama yamejaa mbingu saba na ardhi saba, lakini ukija ukiingia katika tauba Mungu anakusamehe. Kwa hiyo nyamaza wewe, midhali ushakuja katika tauba, Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana hakuridhika, akaona labda ananieleza hivi, hajajua dhambi niliyoifanya. Akamuuliza, asema dhambi a'dham min as-samawati sab'i, akaambia Rasulullah, dhambi yangu ni kubwa kuliko mbingu saba na ardhi saba niliyofanya. Mtume akamuuliza, adhambuka a'dham amil kursiyya, dhambi yako ni kubwa kuliko kursi ya Mwenyezi Mungu? Kijana akasema dhambi a'dham, dhambi yangu ni kubwa. Akamwambia adhambuka a'dham amillah, dhambi yako ni kubwa kuliko Mwenyezi Mungu, yani ghufran Allah, kuliko msamaha wa Mwenyezi Mungu, dhambi yako ni kubwa kuliko kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema balillahu, bali Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko dhambi yangu na Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Qala, Mtume akasema akhbirni an dhambik, nipe habari ya dhambi yako uliofanya, umefanya dhambi gani? Yule bwana akamwambia astahi minka ya Rasulullah, naona haya ya Rasulullah kukwambia dhambi niliyofanya, nasikia aibu, nasikia fedheha. Mtume akamwambia akhbirni an dhambik, nipe habari ya dhambi uliyofanya. Huyo kijana ikabidi na aibu zake amwambie Mtume, akamwambia ya Rasulullah, inni kuntu rajulan nabasha mundhu 7 sinina hatta matat binti min banati al-ansar fanadashtu qabraha wa akhbartuha fi kafaniha wa akhrajtuha fi kafaniha wa ghalabani ash-shaytani faraja'tu ilayha fajama'taha. Asema dhambi niliyoifanya mimi, nilikuwa ni mtu na kawaida nachimbua makaburi watu wakizikwa. Akizikwa mtu nakwenda kuchimbua. Kiasi ya miaka 7 mimi kazi yangu ni kuchimbua makaburi, mpaka akafa binti katika mabinti wa Kianswari. Nikenda nikalifukua kaburi lake, nikamtoa katika sanda yake, akanishinda sheitani, mimi nikarudi nikamwingilia. Sema yeye. Basi baada ya kumwingilia, faradda Allahu ruhahu ila almar'ati, Mwenyezi Mungu akairudisha roho kwa mwanamke yule aliyemwingilia. Usiku makaburini kuna kiza, kazi naifanya hiyo, nimefanya kumaliza tu, Mungu akairudisha roho kwa mwanamke. Waqalat, mwanamke akasema, ama tastahi min diwani llah yauma yad'u kursiyuhu lilqada'i, huoni haya wewe daftari la Mwenyezi Mungu siku litakapowekwa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, katika viwanja vya hukumu ukahukumiwa. Wa yakhudhu haqqi almadhlum min adh-dhalim, ikachukuliwa haki ya mwenye kudhulumiwa juu ya dhalimu yake. Waqad taraktani uryanan fi askari almauta, hakika umeniweka uchi mbele ya maiti wenzangu, umeniweka uchi mbele ya maiti yangu.
Wa aukafani junuban baina yaday Allahi ta'ala, na umenipeleka na janaba mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Umenipeleka na janaba mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Mtume aliposikia hiyo, fawathaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aiqama sur'a, Mtume akaruka mbio akaondoka, akasema ya fasiq ukhruj anni ma jazauka illa an-nar, ewe fasik kutoka mbele yangu hakuna malipo isipokuwa moto. Mtume akaruka kumkimbia yule. Fakharaja shabu bakian naiban, akatoka kijana analia akisikitika, nahwu sakhrai, akenda katika mawanda kama hivi sehemu ya uwanjani. Lam yaakul shay'an wa lam yashrab wa lam yanam sab'ata ayyam. Kijana anasema sijakula kitu wala sijakunywa kitu wala sijalala muda wa siku 7, baada ya kuambiwa vile na Mtume. Fasaqata fi mawdhihi, asema akapomoka katika sehemu yake ile, wa wadaa jabatahu ala turabi. Alipotoka kwa Mtume akaja akapomoka nyumbani pale, baada ya siku 7 analia, akapomoka kwenye michanga akasujudu, akaeka japa lake kwenye mchanga hali ya kusujudu. Yaqulu, kijana akisema, ilahi, e Mwenyezi Mungu, ana abduka almudhnib almukhti, mimi ni mja wako niliyofanya madhambi yaliyopituka mpaka. Jitu ila babi la rasulika liyashfa'a li indaka, nimekwenda katika mlango wa kipenzi chako Mtume sallallahu alaihi wasallama ili aje antakie shufaa kwako Mwenyezi Mungu juu ya madhambi niliyofanya. Falamma samia adhimu khati'ati, aliposikia uzito wa madhambi yangu, taradani an babi, amenifukuza nyumbani pale akanikimbia, wa akhrajani min indika, na ametoka mbele yake Mtume akaniondoka kutokana na uzito wa madhambi yangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, faji'tu al-yawma ila babika, nimekuja katika mlango wako kwenye sijida hapa, nimekuja katika mlango wako, litakuna li shafi'an inda habibika, ili wewe Mwenyezi Mungu uwe ni kiombezi mbele ya kipenzi chako Muhammad, anisaidie kuja kuniombea kwako. Fa innaka arrahmanu ila abiduka, wewe Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma kwa waja wako. Walam yabqa rajau illa ibika, wala haijabakia matarajio isipokuwa kwako. Na kama Mwenyezi Mungu hakuna msamaha wowote leo hapa, fa arsil nara min indika, niletee moto unaotokana na kwako, uniunguze katika dunia kabla ya akhera. Sinyanyuki hapa mpaka nipate moja katika mawili, nipate msamaha au niletee moto uniunguze hapa hapa, lakini leo sinyanyuki, nataka kutubia. Kainama, sinyanyuki leo mie, niko kwenye sijida kwa Mtume, nimeshakwama, niko kwako kwenye sijida Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nimekuja kwako hapa mawili Mwenyezi Mungu, mimi nataka kutubia taubatan nasuha, kweli madhambi nimefanya. Sasa mawili, niletee msamaha wako au niletee moto wewe wa kiyama uje uniunguze hapa, lakini sinyanyuki. Basi thumma jaa Jibrilu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrilu kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwa Mtume, faqala Jibrilu akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu. Muhammad, Mwenyezi Mungu anakutolea salamu. Wa yaqulu, na Mwenyezi Mungu anakwambia, a anta khalaqtu abdi, wewe ndio uliowaumba waja wake? Anakuuliza Mwenyezi Mungu, wewe ndio uliowaumba waja wake? Faqala, akasema, la, sijawaumba, bal hum khalaqahum, yeye Mwenyezi Mungu ndio aliwaumba. Faqala Jibril, Jibril akamwambia, a anta taqbalu tawbatahum, wewe ndio unayekubali toba za watu? Wewe ndio unayekubali toba? Qala, akasema, la bala, sio mimi. Huwa alladhi yaqbalu tawbati wa yafu anka sayiat, Mwenyezi Mungu ndio anayekubali toba na anayesamehe wenye madhambi. Waqala Jibril, Jibril akamwambia, yaqulu laka, Mwenyezi Mungu anakuambia, bu'ithtu 'abdan ilayka min abidika, Mwenyezi Mungu amemleta mja katika waja wake. Wa adhhara min adh-dhunubi dhanban, kwa sababu ya dhambi moja umemkimbia. Fa kaifa hali almudhnibina idha ja'u alkibar yawm alqiyama, itakuwa vipi hali ya wenye kufanya madhambi watakaponijia mimi siku ya Kiyama? Muhammad, mtu kafanya dhambi moja unamkimbia.
Itakuwaje madhambi makubwa aliyotenda katika dunia atakapokuja siku ya Kiyama? A anta rasulullah, wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Arsaltuka rahmatan lil alamin, Mwenyezi Mungu amekupeleka kuwa ni huruma kwa viumbe. Fa inni qad ghafartu lahu, kwa hiyo nakwambia, Jibril anambia Muhammadi, Mwenyezi Mungu ameshaleta msamaha, amemsamehe yule kijana. Nakupa taarifa Mtume kwamba msamaha umeshakuja, amesamehewa madhambi yake yule kijana kule. Thumma bahasa Rasulullah, kisha Mtume akampeleka mtu moja kwa moja, rijalan min ashabi, akapeleka watu kwa yule kijana. Jamani, kamwambieni msamaha ushakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, kaambieni msamaha hujakuja. Fawajaduhu wabasharuhu bil afwa, wakamkuta wakambashiria msamaha wal ghufrani na maghfira ya Mwenyezi Mungu kwamba yameshakuja, kwamba umesamehewa. Wajau bihi maahu ila rasulillah, wakaja naye yule kijana wakamchukua, wakaja naye kwa Mtume, wakaenda nyumbani kwake wakamchukua, ambia msamaha umeshakuja na wewe twende naye kwa Mtume sasa. Wakaja naye, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fawajaduhu fi salati almaghrib, wakamkuta Mtume anaswalisha salatu almaghrib, yuko imamu mbele. Faqtaduhu bi, akamfuata ukijana, akaunganisha jamaa, akamfuata. Falamma qaraa surati al-Fatiha, aliposoma Mtume surati al-Fatiha, halafu wadhamma, akaandamisha surati Alhaakum, baada ya Fatiha akasoma Alhaakum. Falamma qaraa surati al-Fatiha Alhaakum hatta zurtumul maqabir, mpaka ilipofika katika zurtumul maqabir, kijana alikumbuka anapofufua makaburi huku nyuma anapofuata Mtume. Maana Mtume anasoma ile Fatiha akasoma Alhaakum, alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir. Kijana huku nyuma akakumbuka dhambi yake ya kukumbuka makaburi. Basi fasaha shabu sayhatan, akapiga kelele moja nyuma kubwa sana ukijana, wasakata, akaanguka chini. Falamma atamma salati, ilipotimia swala, wajadu shab qad mata, wakamkuta kijana kashakufa, lakini kashasamehewa. Walipomaliza swala, Mtume anakuja nyuma sasa, kijana akamkuta msamaha umeshakuja na kijana amesamehewa na anaenda peponi pamoja na madhambi yake makubwa aliyofanya. Sasa kila tutakapokuwa na madhambi makubwa, hatujafikia kufukua maiti tukawaliwati maiti na madhambi yetu yote. Sasa mtu akija akiingia katika tauba, hata kama alikuwa ogelea pombe, usimnyanyapae. Kwanza vile akiingilia, siku moja anazungumza na ukti mmoja, nikamwambia hawa ndio watakao kuja kusaidia dini baadaye, muhimu ndio kuchukua mbinu za kuzungumza nao. Sayyiduna Umar alikuwa ni majitu yale ya kidunia, majabari makubwa makubwa, lakini ndio waliokuwa dini. Hawa wakiingia tu mahali, mimi nawatambua. Kwanza ukenda uwe na hikma na busara kuzungumza nao. Ukenda vibaya utakuja kujidhuru wewe mwenyewe, maanake pombe bado imo kichwani, lazima uchukue busara. Usipochukua busara ile pombe itakurudia. Kwa hiyo mimi likitokea tu kule nililotokea, akitokea tu najua lile liko namna gani, kama mada nabadilisha, nishasoma vizuri kabisa, nimetulia tuli, nabadilisha na mada yenyewe hapo hapo, naingia kichochoro kingine, akija mada nzuri amefurahika. Hawa mbwembe, msiwe na haja ya kuwafokea watu. Bu'ithtu da'iyan wa muballighan wa laysa ilayya min alhidayati shay'un, nimepelekwa mimi kuwa ni mdai, ni mlinganiaji, lakini sina katika kuokoa kitu chochote. Mwenyezi Mungu ndiye anayeongoa. Kwa hiyo usiwe na haja ya kuwafokea, chukua busara, maneno laini, hikma. Na kweli katika maneno haya laini, katika hadhara hizi hizi za Mtume, tumewatoa wengi vilabuni leo tunao hapa, tumewatoa wengi kwenye uzinzi leo tunao hapa, na hawa ndio wanaoendesha Uislamu, kwa sababu washaiona dunia, hawana haja nayo tena. Wakiingia huku wanaingia kindaki ndaki kuliko wewe uliokuwa na dunia hujaiona, umeanza hapa. Mtu aliyokuwa kaipiga dunia akiingia kwenye dini anaingia kindaki ndaki, anakushinda wewe. Mimi nao hapa ndio tunaendesha dini, mambo makubwa makubwa ya dini wanaendesha. Wanajenga madarisi hawa, wanafanya vitu vya khairati hawa, wanaangalia watoto hawa. Hii mijitu mikubwa mkubwa. Sasa leo tungeifokea huko, mingine ingekwenda kurtadi huko, tutakuwa naye. Hawa ndugu zetu Waislamu, lazima uwe na mbinu ya kuhadhir, uwe na ilmu ya kutosha na mbinu na busara, bila kuwa na vingine utapoteza wengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tumsalie Mtume.
Angalia Al Kheri Online TV.